الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Al-i'tiqad al-wajib nahwa as-sahaba لفضيلة الشيخ فلاح ابن إسماعيل مندكار رحمه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita, ikiwa ni kikao cha kwanza, utangulizi wal muallif rahimahullah ta'ala, akiwa awaeleza masahaba ni watu wa aina gani, kisha ataeleza sababu ya yeye kuandika kitabu hiki. Tulifikia kauli yake aliposema wa innahum ay sahaba ahlu sidqin wa ikhlas wa arbabu da'watin wa hamalatu risalatin غير ملتفتين ولا طالبين الدعة والراحة ولا مغترين بزينة الدنيا وزخارفها، فضلا عن أن ينجرفوا وراءها ويسعوا في تحصيلها وجمعها. Maswahaba ni watu wa ukweli, walikuwa wakweli na walikuwa na ikhlas, na bila shaka kwa haya mawili walifikia pale tunapoona wamefikia, as-sidqu wal-ikhlas. Walikuwa ni wakweli na Allah subhanahu wa ta'ala, na walikuwa na ikhlas katika kile walichokuwa wakikifanya katika ibada wanazojikaribisha nazo kwa Mola wao. Tena hawa masahaba ni watu waliobeba da'wa, waliobeba risala ya Uislamu na kuifikisha kwa watu bila ya kuangalia wala kutaka starehe na raha, wala hawakughurika na mapambo ya dunia. Wacha kuwa wao waikimbilie dunia nyuma yake, hawakughurika na mapambo ya dunia, wacha kule kuikusanya, hata habari nao walikuwa hawana. Allah subhanahu wa ta'ala sema minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Katika waumini kuna wanaume wa kisawasawa, na hapa wanaokusudiwa mwanzo kabisa ni masahaba, rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, kwa walikuwa ni wakweli kwa ahadi waliochukua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mfano wa masahaba na namna walivyokuwa wakweli katika yale waliosimamia ya haki, ukiangalia katika tarehe yao utastaajabu sana. Subhanallah, namna gani walivyoinusuru dini ya Allah na kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajaban. Na hayo utayapata ukirudi katika vitabu vya siyar. Qala na'am wallahi rijalun lan yujida az-zaman bimithlihim. Zama haziwezi kupata mfano wa hawa, hakuna zama zitakuja kutakuwa na mfano wa masahaba. Rijalun halafa az-zamanu la ya'tiyanna bimithlihim hanathat yaminuka ya zamanu fakaffiri. Ni watu ambao zama zimeapa kuwa zitakuja na mfano wao, sema hazikuweza kutekeleza kiapo chake, ikabidi itoe kafara ya kile kiapo, sababu hakutakuja mfano wao.
Bal aqulu ma jaat alkhaliqatu بأصحاب نبي مثلهم ممن كان قبلهم من الأنبياء والرسل وأصحابهم وحواريهم. وما عساي أن أقول، أسمع bali nasema hapakuja katika viumbe wa Allah, katika wanadamu, masahaba wa mtume yote mfano wao katika mitume waliokuwa kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika masahaba wao na wale waliowanusuru mitume waliopita, hakuna mfano masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wafuasi wa mitume wote waliopita. Na mimi nitasema nini? Wama asa almadihuna walmuhibbuna an yaqulu fi qaumin imtadahahum rabbul izzati wal jalali qur'anan yutla ila yawm alqiyamah وامتدحهم كذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم فها هي سنته تشيد بمآثرهم وفضلهم وصدقهم. Asema na mimi nitasema nini kuhusu masahaba, niwe nitatosheleza katika yale nitakayoyaeleza, bali wale wanaowasifu na kuwapenda watasema nini wakati Allah subhanahu wa ta'ala hawa watu amewazungumza kwa uzuri katika kitabu chake kitakachosoma mpaka kiyama, na mtume wake sallallahu alaihi wasallam kadhalika akawasifu katika sunna yake. Hizi sunna za mtume sallam ukitizama zazungumza fadhila kubwa na ukweli waliokuwa nao masahaba. Qala Allah ta'ala walladhina amanu wahajaru wajahadu fi sabilillah, na hao wanakusudiwa nani? Almuhajirun, waliofanya hijra kupigana jihad katika njia ya Allah. Walladhina awaw wa nasaru, na wale waliopokea Madina na kuwanusuru. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Allah subhanahu wa ta'ala hapa akawapa tazkia umuman masahaba wote almuhajiruna wal ansar, akasema ulaika humul mu'minuna haqqan lahum maghfiratun wa rizqun karim. Kuna aya iko wazi kama kwa mfano, iko wazi kabisa katika fadhila ya masahaba muhajirun na ansar. وقال عز وجل محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم, ni wakali sana dhidi ya makafiri, lakini ukiwatizama baina yao wapole, huwezi kutarajia. Mfano wa Abu Ubaida Amir ibn Jarrah radhiyallahu anhu, ukisoma namna umbile lake lilivyokuwa, ni mtu alikuwa nahif, mrefu, ukimwona mpole, angalia chini akiwa na wenzake. Lakini katika vita vya Badr baba yake alipomfuata, kila akimkimbia amfuata mpaka akafikia mahali hakuna njia, akamkata kichwa. Huyu huyu hakuona sura ya babake, ameona sura ya shirk na kufuru mbele yake. Hawa nani aweza kuleta mfano wao leo? Watu ambao aweza kuwa yule kafir hata si jamaa yake wala si chochote, wala kuambiwa tu amri ya kisheria alwala walbaraa ashindwa kusimamisha katika moyo wake. Mfano tu kama kutakuwa kweli na mfano wa hao, ashiddau ala alkuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. Bimaana ukiwafuata katika ibada utawapata ni wenye kurukuu na kusujudu. Wanachokitaka nini? Riaan wa sum'atan, la yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. Ikhlas. Allah awatakasa masahaba wa Mtume walikuwa na ikhlas. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, nuru ya ibada utaiona katika nyuso zao kwa athari ya wingi wa kumsujudia Allah na kumwabudu Allah. Na hapa haikusudiwi ile alama nyeusi inayokuwa katika baba, la, waweza kuwa ngozi yako haiathiriki ukafanya ibada isitokee. Haikusudiwi hiyo kabisa, bali baadhi salaf walikuwa wakisimanga ile jambo kuonesha kuwa mtu alikuwa akisujudu sana hivi mpaka atoke alama nyeusi. Na wengine ngozi yao yaathirika haraka, akisujudu yatoka alama. Kwa si hiyo inayokusudiwa hapa. Simahum fi wujuhihim inayokusudiwa nini?
Ni ile nuru ya ibada ambayo huwa katika uso wa mtu anayefanya ibada. Kuna nuru. Kama vile asiyefanya ibada kwa mfano ya swala, ukimwangalia ana dhiki, aonyesha uso wake kwa ana dhulma, kiza na dhiki, aonyesha wazi. Na mtu wa ibada ukimtizama tu wajua huyu ni mtu wa ibada, sura yake ya ng'ara. Dhalika mathaluhum fi at-Taurah, huu ni mfano Allah amewapigia masahaba katika Taurat. Maulama wasema hikma ya Allah kuwasifu masahaba kwa ibada katika Taurat, sababu Taurat imeteremshwa kwa Musa alayhi salatu wassalam, ambaye ametuma kwa Banu Israil al-Yahudi. Na Mayahudi walikuwa ni watu ambao wana ilmu lakini hawafanyi nini? Amal. Allah subhanahu wa ta'ala akawatajia masahaba kwa amali, kuwa msione kuwa hao watakaokuja watakuwa kama nyinyi. Wao watakaokuja watakuwa na ibada nyingi. Kisha Allah akapiga mfano katika Injili, wa mathaluhum fil injili kazar'in, akapiga mfano wa mmea, akhraja shat'ahu faazarahu fastaghladha fastawa ala suqi, namna ule mmea ukichipuka ukasimama katika shina lake, umesimama imara kabisa. Yu'jibu az-zurra', wale wakulima ndio wanaojua afya ya mimea, wakiutizama wakulima wenyewe pia wafurahishwa na ile mandhari iliyokuwa nao mmea kama ule. Yote haya liyaghidha bihimul kuffar. Kwa hivyo anayechukia masahaba aingie katika kundi la liyaghidha bihimul kuffar. Kuffar ndio wanachukia masahaba, si muislamu. Hakuna muislamu achukia masahaba. Hapa wamathaluhum fil injil, kwa sababu injili imeshuka kwa manasara, na manasara wana sifa ya kuwa wao hujifanya kuwa wameiacha dunia kikamilifu, wafanye ibada peke yake, hawafanyi kazi, hawafanyi lolote, rahbania. Allah akawasifu masahaba kwa mfano huu wa mashamba, kuwa hawa pia mkiwataka katika dunia mtawaona wafanya kazi, na hawa hawa mkiwataka katika ibada mtawaona katika ibada, wako huku na huku wako. Ni watu wanaofanya ibada na ni watu wanaofanya kazi. Kwa hawakuwa kama mfano wa manasara. Kwa ikiwa nyinyi mwajifanya mko hivyo, kuna waja nitawaleta wangu watakuwa bora kuliko nyinyi, huku pia mtawaona. Na ndio kuona Abubakar as-Siddiq leo apewa bai'a ya kuwa khalifa wa Uislamu, siku ya pili kwa wapi? Yuko sokoni afanya biashara zake, mpaka wamfuata Waislamu. Kwa nini ujao? Tutakuwekea sehemu katika Baitul Mal, kaa shughulikia jambo la Waislamu. Lakini masahaba walikuwa ukiangalia Uthman ibn Affan alikuwa mfanyabiashara mkubwa, Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu wa arda aliombewa dua na Mtume sallam mpaka akasema mwisho naogopa nikiinua jua jiwe nitapata dhahabu chini yake. Namna Allah alivyombarikia katika mali, asema naogopa saa nyingine nikiinua jiwe labda nitaokota dhahabu chini yake. Namna Allah alivyomfungulia Mtume sallam bi dua, alipofariki dhahabu aliyoiacha yagawanywa kwa warathi kwa kukatwa na mashoka. Alikuwa tajiri kiasi gani? Yeye ndiye aliyewasimamia wakeze Mtume sallam kuanzia kufariki kwa Mtume sallam, awasimamia kila wanachokihitajia, radhiyallahu anhu arda. Na Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia suala la kuinusuru dini asema nini? Bi amwalikum wa anfusikum, bi anfusikum wa amwalikum, akataja mali na nafsi, kumaanisha kuwa haiwezekani kuwa wale waumini watakuwa na mali ikiwa hawafanyi kazi katika dunia. Haiwezi, watakuwa vipi na mali? Kwa Uislamu ukapanga mpangilio kuwa Muislamu atakuwa katika hali zote mbili huenda vizuri kabisa. Turudi hapa. Qala faqad athna Allahu azza wa jalla fi at-Taurati wal-Injili ala as-sahabati qabla an yukhlaqu bi 1000 am. Injil miaka 1000 kabla ya kuzaliwa masahaba tayari Allah ashawasifu. Thumma ya'ti al-mubtadi'atu ad-dhullalu ويتكلمون في أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم, kisha waje wazushi wapotofu wawazungumze vibaya masahaba wa Mtume sallam. Yani siku hizi waweza kumwona mtu azungumza masahaba kama watu tu wa kawaida tu, hawajafanya mchango wote katika dini. Tuachilie mbali mashia, Rafidha, hawa waovu kufara, hawa wachakandwa, hawa si katika sisi.
Kuna hawa watu wa tariqa wa masufi au makhurafi, pia katika wao si wote, wamo watu wanaozungumza vibaya masahaba, wamo katika wao wanaozungumza masahaba. Tuona insafu na kusema kuwa si wote, lakini wako katika wao na wakiri kubaki na wao, kama yule aliyezungumza akamfadhilisha baba yake juu ya sahaba Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu warda. Kwani Saad amfanya kazi gani? Arshi ya Allah ilitetemeka kwa kifo cha Saad. Babangu mimi amfanya, babako amfanya nini? Khurafi tu. Babako khurafi, mubtadi', dhalun mudhillun mubtadi' ma'ruf. Utampimisha sawa na sahaba au bora kuliko sahaba? Uffil lak. Na huyu mtu kama huyu bado kesho akija kwenye mikao yao ya maulidi ataambiwa bana mwenye zungumza bwana. Yule atakachampali za uso akatishwe kando kule, dhalil. Najua kuna watu watasema wana watukana watu, we humuoni sahaba watukana, mbona nyinyi akili zenu ndogo? Kila atakayesema haya ninayozungumza matusi akili yake ndogo sana. Yani sisi tukizungumza hivi kuwatetea masahaba maneno machafu, lakini huyu hajazungumza maneno machafu kusema baba yake khurafi ni mbora kuliko Saad ibn Muadh, ambaye Saad ibn Muadh ihtazza arshu arrahman bimautihi, arshi ya Allah imetetemeka kwa kifo chake. Wauliza mchango wa Saad ibn Muadh, nenda kasome utajua mchango wake amefanya kitu gani, ndio utajua kwa nini Allah amempa fadhila kubwa kama hii. Kasome. Shida sisi hatutaki kuwasoma masahaba ni nani, na leo kuna dharura sana ya watoto wetu kusomeshwa masahaba ni nani, ili wakulie wakijua hao watu watukufu walifanya jambo gani katika hii dini. Wengine hatari, wallahi hatari. Mtu aweza kuingizwa kaanza kumtukana Abu Huraira radhiyallahu anhu arda, ama akamtukana Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Hawajui salafu salih walikuwa wakichukulia watu kuwa kufundishwa sera ya Abu Bakr as-Siddiq na Umar kuwa ni dini ya Allah, na mpaka leo ni dini, wakiweka na kuwafundisha watoto wao fadhila za Abu Bakr na Umar, kwa sababu ya mambo kama haya leo yanayotokea. Akulia mtu hajui masahaba nani, na hii ndio ileta matatizo yote leo katika mujtama tunaoishi. Ukaona khurafiyun, kwani nani wanaokuwa mashia? Mashia walikuwepo hapa? Mashia walikuwa hapa ni kabila fulani peke yake, wala hawataki mtu. Na mpaka leo baada ya hawa jamaa zetu wengine kuwa mashia, si kuwa eti yaruhusiwa kwenda msikiti wa hiyo jamii. Iko msikiti yenu iko kule, pana leta kelele hapa kule, najengea yenu sisi, jengewa kando kule, asikaribie pale, sababu ataleta kelele pale msikiti. Panataka kelele hapa, sababu pale watu na heshima zao, pale panataka kelele, kelele yenu peleka kule. Kwa ubaguzi mpaka katika dini yao. Jamaa watie akili. Lakini wengi katika wao si kuwa eti amekwenda kwa itikadi, amekwenda tu kwa maslahi yake. Kuna maslahi fulani ayapata basi. Kuna mmoja jamani yuko Lamu, nimeona video ati huyu mtoto wangu mmoja aitwa Khomeini na huyu mmoja aitwa Khamenei na yule mwingine. Jamani watu wa Lamu, mliitwa lini Khomeini nyinyi? Sisi tunajua Mbwerali, tunajua nini Omari, haya ndo majina hapa. Lini mliitwa Khomeini na Khamenei? Kutoka lini? Wajua maana Khamenei na Khomeini? Wallahi nimeona video alafu naje kusikia huyu alikuwa ni mwalimu wa madrasa ya Sunna. Alikuwa mwalimu. Ati watoto wa muongo tu, basi tu wavutwe kwenye video na oh, dawa ya mashia wameenea kule. Na wala ukienda hali halisi waqi haiko hivyo. Ni watu wachache tu wataka kuharibu tu ile jina la Uislamu na nini kwa namna hiyo. Lakini haya yafanyika, ukaona watu wawatukana masahaba wazi wazi, wala wajali, kwa ajili ya maslahi ya dunia. Hii dunia kitu cha ajabu sana.
Mtu ujisahau, kumbe mauti yake baada dakika 5 hajijui, mara pa umeondoka. Utakwenda kujibu nini mbele ya Allah wewe wakati ulikuwa wawakufurisha vipenzi wa Allah, watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala sema wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilus salihati min maghfiratan wa ajran 'azima. Utajibu nini Allah? Utakuwaje wewe siku ya kiyama atakaposimama Mtume Muhammad sallam awatetea masahaba wake, wewe uko upande wa pili, wewe wasalimika kweli? Kwa hivyo wasisimame mijizushi na wapotofu wakawatusi masahaba, kisha ahli sunna wakakaa kimya, wakae kimya. Kwa nini? Kwa sababu kizungumza utaonekana jamii mafidhuli bwana, mwatukana watu nyinyi, na tuambiwe tutukana watu. Lakini tutawaambia hii si sawa, si sawa hii, fanya makosa. Mtu ukiangalia familia yake, majina yake yote yamfanana majina ya watu wa sunna au majina ya masahaba. Eti mtu kutoka azaliwe aitwa Omari, ghafla tu mimi naitwa Ammar. Ammar Omari, wewe tukujua bana Omari, ukipigania pilau za itima Omari, pengine aitwa Omari pilau, yaitwa Omari pilau, hata kaitwa Ammar al-pilau. Omari pilau, utabakia vile vile. Ulikuwa itimani ukipigania pilau, utabakia vile vile. Eti abadilisha jina kwa sababu kuna kitu labda yuwapata ankuamshia. Tutumia lugha hizi kwa sababu ndio walivyo wao, pia wafanyia kejeli masahaba. Masahaba Mtume sallallahu. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم النجوم أمنة للسماء، nyota ndio amani ya mbingu, bimaana kubakia mbingu na amani ni kubakia kwa nyota. Fa idha dhahabat an-nujum, nyota zikiondoka huwa nini kimesimama? Qiyama. Wa idha an-nujum tumisat ata as-samaa ma tu'ad wa inshaqqat as-samaa, mbingu zitapasuka pasuka siku hiyo ya kiyama. Qala alayhi salatu wassalam, wa ana amanatun li ashabi, na mimi ni amani kwa masahaba wangu. Fa idha dhahabtu ata ashabi ma yu'adun, nikiondoka mimi yatawajilia masahaba wangu yale walioahidiwa. Wa ashabi amanatun li ummati, na masahaba wangu ni amani kwa umma wangu. Fa idha dhahaba ashabi ata ummati ma yu'adun, wakiondoka masahaba wangu itawajilia umma wangu kile walichoahidiwa. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, Ibn Qayyim akielezea hadithi aleta faida nzuri sana, sikiliza sema nini. Ja'ala nisbata ashabihi ila man ba'dahum kanisbatihi ila ashabihi, yani Mtume sallam ameweka masahaba kulingana na wale watakaokuja baada yao ni kama yeye kwa masahaba wake, kama vile yeye ni amana kwa masahaba wake na masahaba wake ni amana lilumma. Wa kanisbati nujumi ila as-sama, na kama mfano wa nyota na mbingu. Wa min al-ma'lumi anna hadha at-tashbih يعطي من وجوب اهتداء الأمة بهم ما هو نظير اهتدائهم بنبيهم صلى الله عليه وسلم. هنا faida nzuri, asema lajulikana wazi, yaonekana wazi hapa huu mfano aliopiga Mtume sallam watupa sisi faida ya uwajibu wa umma kufuata uongofu wa masahaba, kama vile ni wajibu kwa umma kufuata uongofu wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama vile ni wajibu kumfuata Mtume sallam, ni wajibu juu yetu kufuata uongofu wa masahaba, kwa sababu masahaba walitabikisha yale walifundishwa na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa nadhiru ihtidai ahli al-ardh bin-nujum, na mfano wake ni kama vile watu wa ardhi hufuata nyota wakajua njia kwenye upande wa bara na bahari. وأيضا فإنه جعل بقاءهم بين الأمة أمنة لهم وحرزا من الشر وأسبابه. كذلك الله سبحانه وتعالى أمجعلية كبكية كما صحابة بين يا أمة ni amani kwa huu umma, nani ngome yenye kuwahifadhi huu umma Kutokamana na shari na sababu za shari. ففي قول الله تعالى وقول رسوله صلى الله عليه وسلم الغنية والكفاية لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. والله hizi aya mbili alizozitaja hapa na hii hadithi moja tosha kwa yule ambaye ana moyo wa kuzingatia na kuelewa, tosha. Kuna wengine hata ukawasomea aya zote zinazungumzia fadhila za masahaba na ni nyingi, hatakubali. Ukawasomea hadithi zote zinazungumzia fadhila za masahaba ambazo ziko katika mujalladat, zinazungumzia fadhailu sahaba, mujalladat zinazungumzia fadhailu sahaba, pia haoni fadhila ya masahaba. Lakini ndivyo ilivyo, la yaarifu alfadla illa dhawuhu, hawajui fadhila isipokuwa watu wa fadhila. Watu wa fadhila ndio wanaojua fadhila za watu. Lakini ikiwa mtu ni hakir, mtu duni, hawezi kujua fadhila ya yule mtu aliye na fadhila, kwa sababu yeye ni duni, hata ukamwonyesha vipi. Ni jana ndio watajia hivi, jua lina makosa likiwa lang'ara, mtu asema halioni, liko katikati lang'ara, sasa mimi silioni lile jua. Sasa likufanyeje jua? La kuchoma, la ng'ara, la fanya nini? Wewe wasema uoni. Sababu itakuwa matatizo yako na jua ama yako na akili yako, hata sikwambii macho yako, sababu utaumia macho ukifungua. Matatizo yako na akili yako, hutaki kukubali ile haki vile ilivyo. قال وكذلك يرى الناظر في تراث الأمة إن شاء الله تعالى. Nilikuwa nimepanga leo mmalize, lakini qaddara Allah ma shaa faal, sitoweza. Kuanzia hapa taanza kuzungumza sababu ya yeye kuandika kitabu insha Allah. Hiyo tumalizia katika kikao kitakachofuata insha Allah taala. Naktafi bihadha qadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.